Na Chai Time. Leo Chai Time nataka niwape story ya the one of my favorite 2pac Makaveli. Unajua 96 baada ya Makaveli kufariki, yeye mwenyewe aliomba kwamba apigwe moto, yani mwili wake uunguzwe na majivu yake yapelekwe kwenye maeneo maeneo Georgia, Carolina na visehemu kama hizo. Sasa wakiwa ile msiba ndo unamalizika malizika, ni wako nyumbani, kuna kundi ambalo 2pac alilianzisha baada ya kutoka tu jela, inaitwa Outlawz. Kina Young Noble, kina Kadafi wamekaa wanasikiliza ngoma ambayo inaitwa Black Jesus, ilikuwa haijatoka. Wanasikiliza ngoma, wakasikia mstari ambao 2pac mwenyewe kasema apigwe moto, yani mwili wako upigwe moto, na last wishes nigga smoke my ashes, yani wavute majivu yake baada ya kumpiga moto. Walivyosikiza wimbo hujatoka hapo Black Jesus, kama unabisha sikiza Black Jesus kwenye verse ya 3. Hujatoka, Young Noble anasikiliza hivi na kina Gaddafi. Kadafi huyo, sio Gaddafi, Kadafi. Wanasikiliza. Wakasema tufanye usio wa marehemu. Basi Kadafi sijui alifanya nini bana. Kashuka chini, Young Noble anatuambia ameshuka chini Kadafi akachukua majivu ya mwili wa 2pac akaweka kwenye napkins, yani kwenye tissue, akaja nao mpaka kwa washikaji ma Outlawz walipokaa. Young Noble anakwambia alikuwa na msuba wake kashatengeneza kitu, akakitoa akakifungua, wakachukua majivu yale wakayamimina ta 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 ta, wakayarol tena, wakapiga kitu. Kwa hiyo Outlawz walifanya usia wa marehemu 2pac kwamba nikifa mnichome moto na majivu yangu muyavute. Wakavuta majivu ya 2pac. Sasa sijui steam ilikuwaje. Makidai majivu ya mtu ya. Kwa hiyo 2pac yupo kwenye damu yao basi.